Got the airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
And ladies and gentlemen,
May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva.
Keep it locked.
The People Station. Radio Citizen. Radio number one.
Uhusiano wako unajua by the way uko namna gani Susumila?
Naweza sema ni mzuri.
Mhm.
Tumekuwa marafiki muda mrefu sana.
Aha. Aha.
Na mimi ndo msanii wa kwanza kumfanyia yeye ngoma ya campaign.
Aha. Hiyo ni kama mwaka gani?
Ilikuwa 2007 hapo.
Aha.
Yeah. So tumekuwa close na hiyo miaka yote.
Aha. Ushikaji wenu ulitokana na kwamba alikuwa fan ama ulimapproach ukamwambia mimi ni Susumila, unajua nahitaji kukufanyia kazi?
Mimi tuseme mimi ndo nilikuwa fan wake tuseme, kwa sababu hiyo time yeye alivyokuwa anasimama ubunge, mimi nilifeel hiyo time, hizo time zangu za siasa duni sasa.
Aha. Mm. Mm.
Nilifeel yule alikuwa pale, alikuwa anafaa kutoka aingie huyu.
Mhm. Mhm. Mhm.
So mimi nikatengeneza ngoma. Sikuelewana naye, nilitengeneza tu ngoma then nikaipeana, akapelekewa.
Mm. Mhm. Mhm.
So kupeana siku hiyo hiyo jioni wakaanza kuitumia kwa campaign tayari, yani waga wako na gari zao zile za roadshow nini.
Mm. Mm. Ukasikia ngoma ambayo umeifanya.
So ngoma yani ikawa iko kila mahali yani. Kila mahali.
Hiyo siasa duni uliconvert.
Ilikuwa ni gangari kinoma sasa.
Aha.
Version yake ikazunguka yani, ikawa ikahit yani ndani ya siku moja mbili yani ikahit kichizi yani.
Aha. Eh.
Hatujaonana mimi naye.
Eh.
So watu wakanifuata wakawa sasa wanataka kuniintroduce kwake.
Mhm.
So nikapewa paka namba. Nilikuwa nikimpigia simu hata saa 12 asubuhi anashika simu.
Eh.
Yeah, amelala kabisa anashika simu. Anambia vipi bro? Njoo mahali fulani, saa fulani, vitu kama hivyo.
Aha.
So tukaendelea tu kwa hivyo. So kila akiwa na shughuli mpaka akaja akawa governor hivyo yani.
Auoni kwamba msanii anapomshabikia mwanasiasa na kumwendorse inaweza ika affect ushabiki? Kwa sababu kuna mashabiki ambao labda hawakubaliani na wewe na msimamo wako wa kisiasa.
Mashabiki wangu. No, unajua mimi unajua watu waga wanataka sisi tuwe kama malaika kwamba tusiwe tuna vitu tunapenda ama tunachukia.
Mhm.
And sahi yani pale ilivyofikia hata sio mambo ya kisiasa ama nini. Yani sahi ni rafiki yangu tuseme. Hivyo ndivyo ilivyoanza. But mimi sioni kama ina affect kwa sababu mimi nafanya muziki, yeye ni mwanasiasa.
Mhm.
So kama ni rafiki yangu ama kama namshabikia, sioni kama kuna ubaya kwa sababu kila mtu ana haki ya kumshabikia yule mtu anataka.
Do you think Governor Joho ameweza kutoa mchango mkubwa katika kusupport wasanii wa kizazi kipya?
Sana. Sana.
Kwa mfano?
Kwa mfano kuna projects ambazo zimetoka juzi kama hiyo nyimbo ya Dazlah na Jua Kali, yeye ndo alisimamia kutoka kwa mfuko wake.
Mhm. Mm.
Kuna ngoma ya Frankie D, video mpya, yeye ndo amesimamia.
Mhm.
Kuna video ya Kelechi mpya ambayo haijatoka, yeye ndo amesimamia.
Mhm.
Kuna video ya Ali B mpya, yeye ndo amesimamia.
Mhm. Mhm.
Kuna hii video yangu, yeye ndo amesimamia kuanzia hiyo ambayo ndo natoa.
Mhm. Hii mpya ambayo leo una hii? Ehe.
Ime premiere saa hii saa 9.
Ehe. Aha.
Ambayo tumefanya na Petra.
Aha.
Yeye ndo amesimamia kila kitu kuanzia audio.
Ehe.
Unanielewa?
Ehe.
Na saa hii tayari tena tuko katika mazungumzo kwamba kuna watu wengine ambao pia wanatakana wafanyiwe ngoma na videos.
Aha.
December wasanii all over, as in watu wengi yani.
Wasanii kutoka Mombasa peke yake ama all over East Africa? Mhm.
Hata hiyo video za kina Kadogo, yeah, kuna zile yeah, of which sisi ndo tunazifanya through yeye.
Ya Alikiba, Ommy Dimpoz, Nandy. Ehe. Ehe.
Like anaweza niambia, kuna jamaa bana alikuwa anataka nimfanyie video.
Ehe.
Wewe unasemaje? Hivi na hivi na hivi na hivi, hebu ongeeni naye msikie budget yake ikoje.
Mhm. Aha.
Tunaongea nini na nini, tukimueleza basi hiyo tunaweza fanya, sawa, pangeni.
Ehe.
Umeelewa? So sisi ndo tunafanya zile vitu, yeye anafanya kupitia sisi.
Okay, sasa nyinyi ni kina nani?
Mimi na wenzangu ambao ni marafiki zake.
Mhm. Okay. So kuna kama bodi hivi ameichagua labda ama
Yani ni tuliletwa, yani tuliunganishwa tu, sijui yani kwa sababu time ya campaign
Mm.
tulikuwa karibu na yeye, tulikuwa tuna, as in, unajua vitu vingine sio paka mtu akutafute. Time ya campaign si tulikuwa tukisikia boss yuko na nini mahali fulani, tunachukua gari tunaenda kwenye mkutano, tunakaa tu pale nini nini, unaona.
Mm. Mm. Mm.
So tukawa very close. Ikai ikifika akishamaliza mizunguko yake jioni anatafuta mko wapi, mtafute mtu fulani fulani mje mahali fulani, tunaenda pale tunapiga story, tunaongea nini na nini, vitu kama hivyo.
Aha.
So tukawa very close.
Okay.
So ilipofika hiyo time kuna watu ambao walikuwa wanamuapproach, wanataka kufanya vitu, yeye ana It's like anatuamini.
Mhm.
Unaona?
So anauliza nyinyi na consult.
Yeye anatuuliza vipi bwana huyu?
So hao watu ambao wako close na Governor Joho ni nani na nani na nani?
Tuseme mimi, Gates, Chris, unaona? So anatuuliza ushauri kwa sababu sisi tuko kwenye industry na tunajua industry inaenda vipi, vitu kama hivyo. So
Okay. So kwa hivyo msanii anapotaka, tuseme kwa mfano kuna msanii yuko Nakuru. Anataka kufanyiwa kazi na hana uwezo. Anaweza pata msaada wa Governor Joho?
Watu tofauti tofauti wana approach wengi sana.
Vigezo gani ambavyo vinaangaliwa ndio mtu aweze kupata fursa ya kusimamiwa na Joho?
Yaani siwezi sema hata ni vigezo gani, kwa sababu gani? Yeye ndo anakuwa approached. Akiwa approached, hata Willy Paul hii nyimbo ya Harambee, si ndo tumefanya. Umeelewa?
Harambee. Aha.
Yeye of which sasa kupitia Joho.
Aha. Sasa nyinyi mmeifanya vipi? Yaani mna kampuni ya kushoot video?
Yaani yeye anajuana na Willy Paul. Sisi tunajuana na yeye.
Aha.
Sasa Willy Paul akamwambia boss, nataka unifanyie video.
Project.
Umeelewa?
Aha.
Akatupigia simu kwapi, kwa mahali fulani. Willy Paul anakuja Bunjoni, tuonane naye tumsikize wasemaje.
Aha.
Hivi na hivi na hivi na hivi. Okay, budget yako vipi, hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Umeelewa?
Aha.
Bas ana handover kwetu kwa sababu yeye hajui mambo yale.
Kwenu. So pesa mnalipwa nyinyi ndio nyinyi mnasimamia hiyo video project.
Okay, inategemea na maelewano. Pengine director anakuja anaongea na yeye. Sisi tuna make sure tu ile kitu imefanyika kwa sababu sisi ni kama macho yake tuseme kwa.
Successfully. Lakini pia nyinyi ni wasanii, hauoni kwamba kwako oh, wewe ni msanii au wengine ni wadau?
Mimi ndo msanii. Mimi ndo msanii. Wale wengine ni wadau tu.
Okay.
Aha.
Hauoni kwamba inakuwa na conflict of interest?
Gani?
Kwamba huyu ni msanii pia anatafuta kuna watu wengine labda wanasema itakuwaje mimi sina video labda saa hizi, lakini kuna mtu mwingine anatoka sijui wapi anakuja anafanya video.
Aha. Aha.
Hakujawahi kutokea hiyo conflict of interest?
Lazima watu wataongea, but I think ni una approach kivipi na unamfikia, kwa sababu tuseme kwa mfano hata wewe mzazi, wale watu watakuletea ngoma ndo wale unacheza. Wengi huwajui ama wengi wanakujua ama hawajui watakufikia vipi.
Ni kweli.
So saa nyingine huwa ni jukumu la mtu mwenyewe, kwa sababu wewe huwezi jua kila msanii ambaye yuko kule mashinani, but kupitia watu pengine umeelewa vitu kama hivyo.
Ah, kweli. Ndio utapata kujua. Okay.
So kila kitu ni wewe mwenyewe unataka kumfikia yule mtu kwa kiasi gani.
Aha.
Kuna watu ambao wanaenda mpaka ofisini, wanakaa pale wanamngojea mpaka wanamuona anapita wanamuita.
Okay. Okay.
Unaona?
Akothee alikuja hapa kwenye Mseto na akasema kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanamzunguka governor wanazuia watu wengine kumfikia governor.
Aha. Aha. Watu wengine kina nani?
Aliwahi kulitamka hilo. Na katika kutamka hivyo watu wakaanza kutaja majina, baadhi ya majina ambayo labda umeyataja.
Aha. Aha.
Wewe leo umepata hii fursa ya kuweza kuchukua hii platform ambayo Akothee aliweza kuizungumza. Akothee hakulenga mtu, hakusema Susumila, hakusema Gates, hakusema Chris ama mtu yote, lakini alisema kuna baadhi ya watu.
Aha. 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 Yeah. Yeah.
Lakini kwenye mitandao watu wakaanza kuwataja majina.
Aha.
Na hao majina ambayo umeyataja pia ni baadhi ya watu ambao walitajwa.
Aha.
Sasa chukua hii nafasi kuweka mambo wazi.
Mambo wazi ni kwamba Joho ni governor na ni governor wa watu wote wa Mombasa. Yaani wakazi wote wa Mombasa. Ofisi kila mtu anajua pale iko, na kuna njia ya kumfikia mtu. Ukimfuata ofisini kwa njia ile ambayo inastahili, utaonana naye, kwa sababu kama watu wengine wamesaidika, kwa nini wewe hujasaidika? Umeelewa? Pengine kuna kitu mahali pengine unakosea vitu kama hivyo. Ama saa nyingine hata mimi naweza kumtafuta hata mwezi mzima nisimpate. Umeelewa? Kwa sababu ni mtu ambaye yuko busy, umeelewa?
Wewe mwenyewe.
Na mnaweza ongea kitu leo ukae hata miezi miwili pengine hakijafanyika. Umeelewa? But I think watu wengine huaga wanataka, akitaka kitu kihappen, anataka kihappen saa hiyo hiyo. Umeelewa? Na kusema kwamba watu wengine wafaidiki, watu wengi wamefaidika. So ni wewe ujiulize kwa nini hujafaidika ama ufaidiki. Yeah.
Kwa hivyo issue kwamba ati kuna watu ambao wanaambia wanapotezewa, kuna watu ambao wanazuiliwa kumfikia governor.
Utazuiliwa kivipi? Yaani utazuiliwa kivipi? Kwa sababu ile ni mfanyikazi wa watu, mfanyikazi wa watu wa Mombasa. Yeye amechaguliwa na watu wa Mombasa, na watu kila siku wanaenda ofisini kumuona. So sijui utazuiliwa kivipi ama na nani, kwa sababu kwa mfano mimi sifanyi kazi county, sifanyi kazi ofisini, mimi si askari.
Okay. Lakini governor rafiki yako?
Ya tunaonana kivingine ama kwingine, siendi ofisini. Umeelewa? So wewe umeenda ofisini kumuona akakataa kukuona, ama ulivyokuwa umeenda ofisini uliniona pengine pale mimi na suti suti zangu pale napita pita.
Okay. Okay.
Yeah.
Kwa hivyo wewe mwenyewe binafsi kuna mtu ushai kupoint out akakwambia kwamba Susumila umezuia watu wengine kumfikia governor?
Yeah, watu wanasema hivyo, but I think ni watu ambao hawaelewi, kwa sababu hata yeye mwenyewe huona vitu kama vile anasema hao wanasumbuliwa na hivyo, kwa sababu pengine wewe mzazi kuna clique ya watu ambao unatembea nao, umeelewa? Lakini wale watu Hawezi kukucontrol wewe kwamba usimuone fulani ama umuone fulani, lakini kuna watu ambao wakikuona pengine hawawezi kukufikia, wanaanza kulaumu, DJ Flash pengine ndo anafanya, umeelewa?
Ah, aha.
So ni mimi kuwa karibu na yeye si makosa, na wewe kutokuwa karibu na yeye sio makosa yangu, umeelewa? Mimi na yeye tunajuana kule tumetoana, so ukiniona niko karibu na yeye haufai hata kusikia uchungu, unafaa kuniuliza bro, naweza kumuona vipi?
Alright. Aha. Nitafi. Aha.
Umeelewa? Ama wewe mwenyewe ukienda ukimuona. Sisi by the way watu wengi hakuna mtu anapitia kwetu. Umeelewa?
Aha.
Watu wanaenda kwake, alafu yeye akiona kwamba huyu mtu umeelewa?
Oh. Anaweza.
Ana
Anawarifaa kwenu. Alright.
yeah.
Baada ya hizo kashfa kuibuka, governor ashaiwaambia chochote?
Hiyo siku kwanza alitupigia simu akasema, naona mmepigwa. Akamwambia, akasema hata msijali, ukiwa karibu na mimi lazima mambo kama yale yatokezee. Last week kukaandikwa article nyingine, akaona akasema, yeah, akasema hii story hizo hizo tu kwamba kuna watu wanalalamika, but unajua watu wanalalamika, yule mtu ambaye analalamika ni promoter, mtu yule yule show zote anazofanya ameita wabongo, umeelewa?
Last week waliandika article gani? Aha. Aha. Aha.
Hajapatia wasanii wa Mombasa show, lakini analalamika kuhusu Governor Joho.
Aha.
Governor Joho December tumefanya events 3 na zote zimekuwa na wasanii wa events 4, wasanii wa Mombasa, na wote walilipwa, umeelewa?
Aha. Aha.
So nani ambaye anaingiza pesa kwa mfuko wa msanii wa Mombasa?
Aha.
Umeelewa? Kwa sababu hizo events zilifanyika zilikuwa za county.
Aha. Kwa hivyo
Hata 31st pia ilifanyika na sisi ndo tulifanya.
okay, sasa governor aliyopigia wewe binafsi alikupigia akasemaje?
Yeah, alitupigia sote. Mimi akanipigia akaniambia naona mmeandikwa, akasema usijali, mambo ya kawaida, ukiwa karibu na mimi mambo kama yale lazima atokezee, lakini nyinyi fanyeni kazi yenu.
Akasema kashfa, endelee na kazi.
Yeah.
Nilikuwa nacheki hapa online na social media, mafans wako wameweza kupokea jinsi ambavyo umejibu swala la uhusiano wako na governor na ile tetesi ya watu ambao wamekuwa wakimzunguka governor, watu ambao wamekuwa wakilalamika. Kuna mtu hapa amesema umejieleza vizuri sana Susumila. Na alikuwa anataka kujua. Anasema ameona kwamba governor wa Mombasa amekuwa close sana na wasanii kutoka Tanzania, kina Ommy Dimpoz, Alikiba, na wasanii wengi ambao wamewafanyia kazi kutoka nchini Tanzania. Je, huo uhusiano labda unauzungumziaje? Na kwa nini unaona kwamba Governor Joho yuko closer zaidi na wasanii hao kutoka nchini Tanzania ambao wanawafanyia kazi kuliko labda wasanii wa hapa Kenya?
Naweza sema ni kwa sababu wale wako na hype nyingi tu, but mimi naweza sema mimi niko close na yeye kushinda hata wao.
Aha.
But mimi sio mtu wa hype.
Aha.
Unanielewa? Mimi naweza kuonana naye kwa wiki mara 3, wale wakikaa mwezi mmoja wakionana naye watapiga fujo, umeelewa?
Aha.
Vitu kama hivyo. So mimi naamini kila mtu ana uhuru wa kuwa rafiki na mtu yoyote, na siuchukuli kama urafiki huo ni mbaya kwa sababu mimi hauwezi au nipunguzi kitu chochote.
Yeyote.
In fact, mimi naweza sema ule urafiki wao wake na wao huwa ni mzuri kwa sababu he gets to learn a lot about music. Unanielewa? Anakuwa sio mtu wa kudharau wasanii. Unajua kuna watu wengi, mimi nimeshakutana na politicians wengi sana ambao wanaona wasanii ni watu ambao hawana maana ama hawastahili kulipwa pengine kwa show pesa mzuri, vitu kama hivyo. But vile yeye ameinteract na wale watu, amejua mambo mengi sana.
Anajifunza.
So anaheshimu usanii sana sana.
Okay.
Yeah.
Umeplay role gani katika kuweza kuinua industry ya Kenya wewe binafsi kupitia kwa Governor Joho, kupitia kwa juhudi zako binafsi kama Susumila?
Okay, naweza sema kuplay role nimechangia mimi kama mimi Susumila kutangaza mziki wa Kenya kwa mashabiki wetu wa Kenya na wa nje. Na kusema nimesaidia industry ni kwamba nimefanya events ambazo zimefaidisha wasanii. Kuna event ambao huwaga tunafanya sana sana na county government inaitwa Youth Must Change, ambapo tunaenda kila holidays tunaenda kwa sub counties, tunafanya event, tunaleta mentors, tunaleta speakers, wanakuja wanaongea na vijana kuhusu vile wanaweza kuishi na talents zao na vitu kama hivyo. So naweza sema pia huo ni mchango mkubwa ambao nimeweza kuweka.
Ambao umeweza kutoa.